Kwa hivyo tunaangalia sauti za Kiswahili. Na sauti ni mlio unaotokea baada ya ala za kutamkia zinapogusana. Wakati ala za matamshi kama midomo, ulimi, meno, kaka ngumu, wakati ala hizi zinakaribiana, zikikaribiana tu hivi, mlio unatokea. Na mlio huu ndio tunauita sauti. Kwa hivyo mlio ambao unatokea baada ya ala za matamshi kukaribiana au hata kugusana ndio tunaita sauti. Na kuna aina mbili za sauti, au unaweza kusema kuna aina mbili, kuna makundi mawili ya sauti. Kuna irabu na nini? Konsonanti. Kuna irabu na konsonanti. Irabu pia ndizo huitwa nini? Vokali. Irabu ndio huitwa vokali. Na irabu katika somo la Kiswahili ni tano, ni tano peke yake. Sema A, E, I, O, U.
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 Kwa hivyo irabu hutamkwa bila hewa kuzuiliwa mahali popote, bila kubanwa mahali popote katika ala za matamshi. Kwa hivyo wakati hewa inatoka kwenye mapafu, utapata kuwa hewa hiyo haizuiliwi mahali popote na ala za kutamkia. Na iwapo haizuiliwi mahali popote, ina maana kuwa sauti ambayo itatoka pale ni mojawapo inaitwa irabu, kwa sababu hakuna mahali inazuiliwa. Ndio, kabla hatujaendelea ni vizuri tuangalie ala hizi za matamshi. Ulichora? Kwa hivyo kwanza kuna midomo, midomo, midomo. Una midomo miwili wewe. Watu wanakudanganya una mdomo mmoja. Midomo ni miwili. Huu ni mdomo wa chini, huu ni mdomo wa nini? Si hata pale umechora hivyo. Haya, kila mtu aguse midomo yake. Gusa, usiguse ya mwenzako yako. Mdomo wa juu na mdomo wa midomo yako ni miwili. Wakati wote ukizungumzia kwenye Kiswahili midomo ni hiyo miwili. Kisha kuna meno. Pia meno ni ala ya kutamkia. Hizi zote ni ala za kutamkia, ala za matamshi. Kisha kuna meno. Kila mtu nione meno yake. Nione kama umepiga mswaki meno. Vizuri. Pia hiyo ni ala ya kutamkia. Ufizi. Ufizi. Ufizi, unaona pale imeandikwa nambari ya 3. Kwa hivyo tumesema haya ni meno. Hapo baada ya meno tu, hapo hapa hivi ni ufizi. Si ni sawa? Ufizi. Kisha kuna kaka ngumu. Kaka ngumu ndio ya kwanza hapa. Si unasikia ukiwa kugumu? Sasa tujui kama tuliosha mikono. Sasa unajua utayarisha. Si unasikia ikiwa ngumu? Hiyo ndo kaka ngumu. Kisha kaka laini ni kule. Huko ni laini, ukigusa we utatapika. Huko ni laini, baada ya kaka ngumu kaka laini. Unasikia ni laini, kwa Kiingereza ile soft. Kisha kuna umio wa hewa. Sasa nitakwambia umio wa hewa ni huko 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 nyuma ya kinywa. Si unaona hapo ni nambari ngapi? 6. Kisha kuna ulimi, kila mtu atoe ulimi. Ulimi. Kila mtu we sioni ulimi wako. Wasichana wakipigwa zile picha za selfie ndio wanatoa. Wakati wote. Vizuri. Kisha kuna kidakatonge. Kidakatonge unaona ni kama kaulimi kadogo kule, si unakaona? Angalia mwenzako. Angalia mwenzako ule ulimi, angalia upande ule pia, mwangalieni huyo mwenzenu hapo. Aone kidakatonge.
Lenye ikiwa refu inakatwa.
Haya, 9. Twende 9. 9 ni nini? Nyuzi za sauti. Ziko huko, huwezi ukaziona, ziko huku huku ndani huku. Kisha kuna pua, pua. Kila mtu aguse pua. Pua, kila mtu ana pua. Pia hiyo ni ala ya kutamkia. Chemba cha kinywa, huwezi ukaona chemba 11. Chemba cha kinywa ni huku ndani kote, si ndio? Huku ndani ya kinywa kote huko ni chemba cha kinywa. Nacho chemba cha pua, si unaona ni huku ndani ya mapua? Chemba cha mapua. Hizo ndio sehemu za kutamkia. Sasa wakati tunazungumzia irabu, turudi nyuma kidogo. Irabu.
Tumesema hewa inatoka huko kwenye mapafu, haizuiliwi mahali popote. Na ndio maana kuna kuja irabu. Nataka kukumbusha vizuri wakati unaandika sauti, ziwe sauti zote, ziwe ni konsonanti, ziwe ni irabu, lazima uwekee nini kando? Mshazari. Mshazari ni stroke. Si unaona hivi? Hizi ulikuwa unaziita stroke kwa Kiingereza. Pia unaita ukwaju, si ndio? Mkwaju. Pia lazima uweke. Na wakati wote sauti lazima iwe kwa herufi gani? Ndogo. Herufi lazima iwe herufi ndogo. Wakati wote herufi iwe ndogo. Si unaona hizi zangu ni herufi ndogo? Zote zinaandikwa kwa herufi ndogo. Haya, kutoka pale tunasema kuwa vigezo vya kuainisha irabu. Wakati unaainisha irabu, lazima uchore hii hapa. Chora hapo kando, kando mahali umeandika vigezo vya kuainisha irabu. Tafuta mahali hapo uchore hapo karibu. Chora hii hapo. Unaweza kutumia penseli kama utafutafuta. Kama utafutafuta unaweza kutumia ile kalamu ya wino. Ndakuruhusu. Lakini nataka uchore ule mchoro unaonyesha mkao wa ulimi wakati irabu za Kiswahili. Kwa sababu ikiwa pale itakufaa zaidi kuliko ikiwa kule mwisho. Hata unaweza kuchora hapa. Iwapo una nafasi, unaweza kuchora hapa. Si ni sawa? Hapa, iwapo hapa ndio kuna nafasi hapa. Chora hapo ndio uweze kuelewa vigezo hivi vya kuainisha irabu kwa upesi. Kwa hivyo fanya hivyo. Ukikamilisha uniambie. Umekamilisha? Si unaona sasa hapo Ni mchoro unaonyesha mkao wa ulimi wakati irabu za Kiswahili zinapotamkwa. Na ukijua mchoro huu unaweke kwenye akili, hivyo hutakuwa unakosa chochote kuhusu irabu. Kwa hivyo irabu huweza kuwekwa katika makundi matatu. Yaani vinaainishwa, kule kuainishwa ni kuweka katika makundi matatu kulingana na jinsi ambavyo viko. Hata sasa nitakwambia nini. Yaani irabu huwekwa katika makundi kwa kuzingatia vigezo vitatu. Huwekwa katika makundi kwa kuzingatia mambo matatu. Kwanza ni sehemu ya ulimi ya kutamkia kinywani. Yaani irabu hiyo inatamkiwa wapi kinywani? Yaani sehemu gani? Sehemu si ni mahali. Haya, pia pili, mwinuko wa ulimi kinywani. Ulimi unainuka vipi kwenye kinywa? Na mwisho mkao wa midomo. Si tulisema midomo ni miwili? Mkao wa midomo. Kwa hivyo sehemu ya ulimi kutamkiwa kinywani, kwanza herufi E na I hutamkiwa mbele ya kinywa. Ulimi unakuwa mbele ya kinywa. Si unaona E na I? Si unaziona pale? Huku niko mbele ya kinywa, si ndio? Kule kuna E, ni vizuri pale uongeze. Hapa ni mbele ya kinywa. Si unajua hapa ni mbele ya kinywa? Hapa ni mbele ya kinywa na hapa ni nyuma ya kinywa. Kwa hivyo mbele ya kinywa, irabu za mbele ya kinywa ni I na E. Sema I. I. Hata unasikia ulimi unaenda mbele. I. E. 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 Aya, nyuma ya kinywa ni O na U. Sema O. O. U. U. Aya, sema E. I. E. E. I. U. U. O. O. Si unaona tofauti? U na O ni nyuma ya kinywa na I na E ni mbele ya kinywa. Si ni sawa? Kisha kuna A. A, sema A. A ni katikati ya kinywa. A. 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 Sema I. I. A. U. U. Hapo ndio unaona tofauti vizuri. Unatoka vizuri I, A, U. I, A, U. Unaanza na I hapa mbele, A, U inakuwa huko nyuma. Haya, pia kuna mwinuko wa ulimi, jinsi ambavyo ulimi unainuka. Kwa hivyo ulimi ukiwa chini ya kinywa unatamka una irabu gani? A, sema A. A. A, angalia hata mwenzako. Si unaona ulimi unasikia hata wewe mwenyewe uko kule chini ya kinywa. A. A. Si unasikia unagusa huko chini? Uko nyuma ya kinywa. E. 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 Ulimi uko katikati. E. E. O. O. Pia hapo ulimi umeshainuka, huko huko chini umeinuka. Kisha juu ya kinywa kabisa ni I. I. U. U. I. I. Hapo uko umeinuka kabisa juu ya kinywa. Kisha mikao ya midomo, na mikao ya midomo ni miwili. Kunaweza kuwa inatamkwa kama imetandazwa ama imeviringwa. Iwapo unatamka irabu yoyote na midomo imeviringwa, ikiviringwa ni ile tunasema round. Si unaona round? Hiyo ndio imeviringwa. Iwapo herufi hiyo irabu hiyo, si herufi, irabu hiyo mikao ya midomo haijaviringwa inakuwa imetandazwa. Si ni sawa? Ile ya kuviringwa ni o. O, si unaona inakaa? Imeviringwa. Kuviringwa si ni o, si ni round. Aya, o, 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 u, u, u. Alafu sasa hizo, sasa si unaona hizo zingine zote zimetandazwa. A, A, E, E, I, I. Aya, alafu O, U zinakuwa nini? Zimeviringwa. Kwa hivyo A, E, I zote zimetandazwa, si ndio? Alafu zile zimeviringwa ni mbili, O na nini? U. Tuko pamoja sasa? Kwa hivyo ukiangalia hii hapa utakuwa unapata, ukiandika hivyo, ukiulizwa herufi E hutamkiwa wapi, unasema inatamkiwa mbele ya kinywa juu, si ndio?
Ukiulizwa herufi E unasema ni mbele na kati ya hapa katikati, mbele na katikati ya kinywa. Si unaona kati? Herufi ya ni chini ya, si unaona ni chini ya kinywa? A inatamkiwa chini ya kinywa, inatamkwa kama kumetandazwa, si ndio? Na pia wakati mwingi ulimi unakuwa kati ya kinywa. Hapa ni nyuma, samahani, si nyama, nyuma. Nyuma ya nyuma kati. Nyuma ya kinywa kati. Na hapa ni nyuma nini? Juu. Sasa ukijua hii hapa utakuwa umejua kutamka nini? Irabu zote za lugha ya Kiswahili. Nakumbuka nimekwambia irabu zinaandikwa kwa herufi ndogo na unaweka nini kando? Mshazari. Si ni sawa? Haya, tufike hapo leo. Kesho tutaanza konsonanti. Konsonanti.